Karibu mtazamaji wa Zone Media. Jeshi la Walinzi wa Mapinduzi ya Kiislamu la Iran IRGC limetoa onyo kali kwa utawala wa Israel likisema kuwa kitendo chochote cha uchokozi na usaliti dhidi ya Iran kitaharakisha anguko la kile linachokiita utawala bandia wa Kizayuni. Katika taarifa maalum iliyotolewa kwa heshima ya kumbukumbu ya miaka 42 tangu kutekwa kwa Jenerali Haji Ahmad Motavaselian na wanadiplomasia wengine wa Iran nchini Lebanon mwaka 1982, IRGC imeeleza kuwa utawala huo pamoja na uungwaji mkono wake hawatakuwa salama dhidi ya madhara ya kihistoria na ya sasa na kwamba muda wa kuangamia kwao unazidi kusogea. Taarifa hiyo imeongeza kuwa uhalifu wa zamani wa utawala wa Kizayuni hautasahaulika na kwamba hatua yoyote mpya ya uhasama itakuwa ni kichocheo cha mwisho wa mfumo huo unaotajwa na Iran kuwa ni wabandia. Wakati huo huo, Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran imerejea wito wake kwa kuundwa kwa tume huru ya kimataifa itakayochunguza ukweli wa tukio hilo la kutekwa kwa wanadiplomasia hao. Kupitia taarifa rasmi, wizara hiyo imesema kuwa Iran inaendelea kushikilia msimamo wake kuwa Israel inawajibika moja kwa moja kwa kitendo hicho cha utekaji nyara na kwamba inafuatilia suala hilo kwa karibu na taasisi za kimataifa kwa lengo la kupata ukweli kamili na wa haki kwa wahusika. Mnamo Julai 4 mwaka 1982, wanadiplomasia wanne wa Iran akiwemo Jenerali Ahmad Motavaselian ambaye alikuwa mjumbe wa kijeshi katika ubalozi wa Iran mjini Beirut, Mohsen Mousavi aliyekuwa kaimu balozi, Taki Restega Mokadam mfanyakazi wa ubalozi na Kazem Ahvan mpiga picha wa shirika la habari la IRNA walitekwa na makundi yaliyoripotiwa kuwa na uhusiano wa karibu na Israel katika eneo la Lebanon. Hadi leo hatma ya wanadiplomasia hao haijajulikana, huku Iran ikiendelea kushinikiza jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua za kisheria na za uchunguzi kuhusu tukio hilo linaloelezwa kama moja ya matukio ya kihistoria ya uhasama dhidi ya taifa hilo. Mtazamaji wa Zone Media, kwa taarifa hii inaonyesha wazi kabisa kwamba uhasama kati ya Israel na Irani umeanza miaka mingi iliyopita, sio tu kipindi hiki ambacho inashuhudiwa hapa cha kina Ali Khamenei, lakini uhasama huu umeanza muda mrefu sana, sio kwamba labda kina Netanyahu ndio ameuleta au viongozi wengine, lakini hii yote ni vuguvugu la Mashariki ya Kati tangu miaka hiyo hadi hivi sasa. Jina langu naitwa Victor Moshi, asante kwa kutuchagua.